Yo guys, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Yeah, so guys, tumeona interview ya Diamond Platnumz hapo, amekuwa akihojiwa hapo Wasafi Media kutokana na hiyo scandal ya kuwa Wasafi Media inafungwa, imefilisika, Diamond hana pesa tena ya kununua mashine, ya kulipa wafanyikazi. Shaona? Yeah, so imekuwa mbaya sana, like those rumors zimekuwa zikimuaffect psychologically, so amefunguka mambo mengi sana. Like kama umeangalia hiyo interview, you will just learn a lot of things from Diamond Platnumz because ameongea ukweli wake wote. Whatever he spoke, he spoke from deep from his heart. Unaona? Yeah, amefunguka mambo mengi sana na amechafua mtandao Diamond Platnumz. Kwa sababu gani? Kwa sababu almost Kenya, Tanzania was listening to him, Uganda, yani alikuwa anasikiza almost na kila mtu. Yeah, so ameonyesha ukubwa wake, at least pia amepush Wasafi Media channel ikasonga ikakuwa na 5.6 million subscribers. Unaona? Yeah. Of which is good. Yeah, akona media yenye iko na nguvu sana. Millions of subscribers, hiyo si watu kidogo, au ni watu kubwa. And that means that your media has grown and it's past kusimamishwa. Unaona? Yeah. So Diamond Platnumz amefunguka mambo mengi. Kama umekuwa kwa hiyo interview, umekuwa ukiwatch, ukifuatilia kwa either kwa simu, kwa radio, kwa TV, umefaidika sana. So I will just paraphrase on what amesema. So Diamond Platnumz ameulizwa kitu cha kwanza kuhusu mbona huwa hajibu watu vibaya, venye wengine tunamchafulia jina ma content creator whatever, wasanii wakimchafulia jina, yeye anasema yeye si kwake si rahisi kufunga mtu ama kumpeleka mtu jela sijui nini. Yeye anachukulia kwamba anaangalia to the perspective of what is being said by the other person. If the thing is saying inakaa kuwa ukweli, ana try to improve. Kama inakaa uongo, yeye anapuuzia tu. Of which that is the best courtesy. Hiyo ni self control, yeah. Hiyo at least anaambia watu usikuwe mtu wa kukimbilia eti kuchukua kwa sababu uko na uwezo eti tayari unapeleka mtu jela, sijui unafunga mtu. No, you just listen. At least pia inafanya jina yako inavuma, inaendelea tu kujiongezea followers, inaendelea kujulikana whatever unaona? Yeah, of which that is good. Then akaulizwa Diamond Platnumz about watoto wake kama anapenda pia wao wasanii, akasema no, hapendi wasanii, watoto wake wako wasanii. Na akaulizwa kuhusu mtoto wa Hamisa Mobetto kama bado anamkubali, akasema hamkubali. Unaona? Akasema hamkubali mtoto wa Hamisa Mobetto kama mwanaye. Akaulizwa pia kuhusu Mbosso, ye bifu yake na Mbosso, yeye na Mbosso bado wako in good terms ama walikosana? Akasema mambo ya Mbosso yaachiwe Mbosso mwenyewe, aende akaulizwe yeye huyo Mbosso, lakini yeye personally hananga bifu na mtu yoyote. Akaulizwa kuhusu Lavalava, Rich Mavoko, mbona walipotea katika industry after kutoka Wasafi? Akasema kama hauna bidii don't expect to grow. Yeah. Yani alikuwa anatoa majibu straightforward. Akaulizwa, okay, how about Wasafi? Sahii wafanyikazi wameacha kazi, Wasafi Media haina watu, utafanya nini? Akasema recruitment sahii akitangaza kazi ziko Wasafi Media hawezi kosa watu. So anajiamini, yeah, of which that is a good quality of a good leader. Like Diamond Platnumz mimi hunibamba na kuwa anajiamini sana. That guy is more than courageous, yeah. Ako poa, yeah. So pia mimi huwa ananimotivate at least when I'm doing my things or when I'm trying to record my videos, niwapostie. I just trust myself and just believe that one day pia mimi nitakuwa mkubwa. I'll grow with my YouTube channel, my TikTok account, my Instagram account, hata mimi nitafutwe. Na pia ameongelea kitu kama uvumilivu hapo, amesema be patient, don't rush, usijifananishe na mtu. Okay, you may see someone ana post video zake TikTok, ana post video zake YouTube, zina hit, zina trend, unaona? Zina trend, anapata ma views.
Alafu pia wewe unajiangalia zako unajihurumia. No, usijihurumia. Anasema eat using your kula kulingana na urefu wa kamba yako, yeah. Kama wewe kamba yako inakufikisha kwa nyasi ziko hapa karibu, kula hizo. Kama inakufikisha nyasi za mbali, kula hapo. Otherwise utajinyonga, yeah. So yeye anasema pia yeye huko mwanzo alikuwa anadharauliwa sana and amepitia mateso mengi kitambo afike penye yako, lakini watu hawaoni yale mateso, wanaona the positive side. Mpaka wanadiriki kumuita Freemason whatever. Ameongelea hivyo vitu vyote, akasema yeye hata mkimuita Freemason hashtuki. Why? Because he knows ni hard work ndio imemfikisha penye yako. Of which that is good, yeah. Akasema pia anapenda mama yake sana na akasihi vijana wakifanikiwa wasisahau wazazi wao, moso wazazi wao wa kike, kwa sababu mzazi wa kike ni ngumu sana kukutelekeza. Ameongelea pia kuhusu Zuchu, mapenzi yake na Zuchu, akasema hafikirii hata kumwacha hivi karibuni. Unaona, amesema yeye na Zuchu it seems like alishapata mbavu yake. So far no negative expectation. Watu wasifikirie eti anakuja kumwacha Zuchu ama Zuchu atakuja kumwacha. They were meant to be. Akasema ameruhusu Zuchu kutoa ngoma na msanii yeyote mwenye anajisikia saa hii. Zuchu ni msanii mkubwa, ameleta pesa nyingi kwa lebo, so msanii anajisikia kupiga kolabo naye anapiga naye. Akasema Wasafi imekuwa saa hii na si eti imefilisika, ilikuwa inafanyiwa maintenance kama mlivyoona, Wasafi imekuwa safi na ni safi kweli, and the studio is very amazing, yeah. Hiyo studio ya Wasafi ndugu yangu, ukiweza hapo, nadhani iko na AC pia. Na jamani humble, amekuja tu na Pepsi, soda ya Pepsi, hana kiburi, unaona, na hiyo soda ya Pepsi haiishi. So in short the interview was good although some negative comments walikuwa hapo wakati wa live, watu wanaangalia, kulikuwa na negative comments hapo, but Diamond Platnumz amesema yeye hajali na ni kuchapa kazi mpaka mwisho, yeah, of which is good. So guys, learn to be positive always, yeah. Si lazima uongelee mtu vibaya ama si lazima uchukulie mtu in a negative way. Try to motivate someone. Anasema serikali imefocus na soka, serikali ya Tanzania imefocus na soka, imewasahau wanamuziki, they are just busy trying to rescue themselves, lakini serikali haiwafikirii. So hata Kenya I think so, wanajitetea wenyewe tu, serikali imefocus na vitu vingine. So akasema it's good kama msanii ana represent nchi nje, nchi huko outside, ni vizuri akiwa considered, yeah, of which is good, yeah. Content creators wote at least wapewe vibali for free, wasianze kuitishwa pesa sijui nini, I don't know what, yeah. Otherwise ameongelea mambo mengi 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 mengi, but this is just a paraphrase. So if you didn't watch that live, unaweza tafuta tu kwa Wasafi utaangalia live yote, but this was just a summary of what amesema. Otherwise, thank you guys for subscribing to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto or Eric Musyoka Kitongo, and subscribe to my YouTube channel, yeah. Share the video, like my videos on TikTok, Instagram, at Bad Boy Boss Mtoto, yeah. That's my username on Instagram and na TikTok, Bad Boy Boss Mtoto. Thank you guys, nawapenda sana and may God bless you all. Road to 16K subscribers. Si mkuwe na a good night. Niko kazi sahi.